Ningewauliza sisi zote tusimame dakika moja tuwakumbuke mashujaa wetu na pia tukumbuke wale ambao waliaga dunia kwa mkono wa magaidi juzi juzi kule Westgate. Tusimame tu dakika moja.
Sherehe hizo zilianza kwa rais kuwataka waliohudhuria kusimama kimya kwa dakika moja ili kuwakumbuka wale wote waliopoteza maisha yao kwenye mkasa wa kigaidi wa jumba la Westgate mwezi mmoja uliopita. Kwenye hotuba yake kwa taifa ambayo mada yake kuu ilikuwa usalama, haswa mpango wa nyumba 10, Rais Kenyatta aliwataka Wakenya kuwa macho dhidi ya vitendo vya kigaidi humu nchini.
Kila Mkenya pahali popote alipo ahakikishe ya kwamba anajua jirani wake. Wale magaidi, wale wezi ambao wanaendelea kutusumbua, kila mmoja wao ni jirani ya mmoja wetu, kila mmoja wao ni mtoto ya mmoja wetu. Yastahili watu hawa tuweze kuwaonesha kwa maofisa wa usalama.
Kenya Defence Forces ni mashujaa wetu, wamejipanga. Alichapapu tukorata yenu, e papa unichasero.
Rais ambaye alionekana mchangamfu wakati wote wa sherehe hizo kutokana na tumbuizo aliyopata kutoka kwa vikundi vya ngoma na sarakasi, pia aliwaonya wafanyabiashara matapeli ambao wamekuwa wakiongeza bei za bidhaa muhimu kiholela kwa kisingizio cha ushuru wa VAT kwamba watachukuliwa hatua za kisheria.
Tukifanya hivyo, tutakuwa na taifa ambalo litakuwa na amani, tutakuwa na taifa ambalo tutakuwa na umoja, na taifa ambalo tutaweza kulete maendeleo ambaye itakuwa ya manufaa kwa wananchi wa kawaida wa jamhuri yetu ya Kenya.
Kadhalika, rais amesisitiza kwamba serikali yake iko tayari kutekeleza katiba mpya na pia serikali za ugatuzi, lakini akawaonya watumishi wa umma kwamba uhuru ulioko kwenye utekelezaji wa katiba usiwafanye kuhujumu utendakazi wa serikali.
Na mambo haya hatutaweza kutimiza tukiwa tunaingiza kabila katika kila kitu ambacho tunafanya. Tupendane kama Wakenya, tufurahie taifa letu kama Wakenya, na mimi sina shaka tukifanya hivyo tutafaulu.
Sherehe hizo za nne za mashujaa zilifanyika bila kuwepo kwa naibu wa rais William Ruto ambaye yuko nchini Uholanzi akihudhuria kesi dhidi yake. Nikiripotia Citizen Nipashe, mie ni Swaleh Mdoe.